Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Yes, you know what it is. Yes, now tuko Babati, au sio, mkoa wa Manyara, and this is the Legend Tour. Na hapa niko na washikaji wawili. Mmoja hapa pembeni yangu, huyu ni Majani Junior, au sio bwana? Mtoto wa P-Funk Majani. I'm very surprised because naye nimemwona kwenye harakati hizi, lakini pembeni hapa ninaye Saint ambaye ni msanii wake, au sio bwana? Mara ya kwanza wakati nimeona hii post kwenye IG, nimeona kwenye profile yako kwenye bio umeandika kwamba una manage huyu. So I had questions I really wanted to ask you. First of all, hii kitu ya kuwa artist manager, hii inspiration umeipata kwa Mshua?
Yeah, definitely nimeipata kwa Mshua. Mshua ndo ananielekeza vizuri jinsi kuwa meneja mzuri. Yeah.
Kuwa manager mzuri. Okay, and the other thing, lately nimekuona, sikuoni, hauko sana hapa, unakuwepo nje ya nchi, si ndio? Kule unafanya shughuli gani?
Kule maybe mkubwa usually ananitumaga nje ya nchi kwa sababu yeye usually ni anakuwaga mvivu wa kusafiri safiri, so ananituma mimi niende nikamsaidia nikamchukulia vitu vyake, like she has a business.
She has a business.
Yeah.
So all of you guys nyie mko hapa, mnaishi hapa hapa Tanzania na Saint.
Yeah.
Okay. And wewe kuwa na Saint, yani huu karibu na kuanza kufanya hiyo collaboration na kumsimamia, yani hii ilikuwaje?
Hii imetoka way back in school. We used to study together in academic. Nakumbuka jamaa alikuwa form 5, mimi nilikuwa form 4, so tulikuwa tunakutana kwenye ngazi. He used to do freestyles and shit, tunampigia mabiti kwenye meza. Yeah, man, you know the vibe. Mpaka sasa hivi we're here together, alhamdulillah. Yeah.
That's good, that's good. And Saint, what's up, my friend?
All good, all good.
Yes, all good. Nataka nifahamu, of course the guy nimeongea naye, your manager, si ndio? It means mmeclick mpaka mmeamua kufanya kazi pamoja. So wewe ulimwamini vipi huyu kama anaweza kuwa manager wako?
Honestly, we were just friends. Unajua mwanzoni, the time of school, nilikuwa hata sijui that he is Majani Junior.
Ah, you didn't know?
Yeah, I didn't know. We were just friends. It was not even business based. So we were all just having fun with it, freestyling, nini. And then I remember about 2 years ago, he gave me a phone call about this idea.
Okay.
And we had talked about it, and then we put a pause on it kidogo.
Yeah.
Alafu baadaye ya miezi kadhaa hivi, we were like, let's work on it.
Okay.
We can do something big. And since he was like, his dad is also simamiaing him and all that, I was like, it's a good opportunity for both of us to grow.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukaona tu nani, yeah, tuingie kwenye hiyo deal, and the rest is history.
Okay. I like the fact kwamba your manager yani alitufata sisi tulikuwa tunataka kuwafuata nyie tufanye interview, lakini ameonekana how sharp he is, he's good at his job. Yeah, so that's very good. So mipango ikoje? Nimeona uko kwenye The Legend Tour, mna perform, and you have a single which is out now, isn't it? Okay, can you tell us a bit about the single?
Ngoma inaitwa Rapiano. It's basically kuwaonesha wale watu ambaye walituambia sisi marapa hatuna scope kwenye ngoma za piano, ama piano.
Okay. Okay.
So I decided, you know what, kama ni hivyo I'll make my own scope ambayo inaitwa Rapiano.
Yeah.
So it's a mix of rap and piano music, lakini sio piano music ambayo tunasikia every day kwenye maclubs and kwenye maradio. This type of piano music ni mixer wa Afrobeat, pia na ina soprano sounds ambaye ni high pitch choir sounds kwa nyuma, na pia ina vibe kama ya singeli fulani.
Yes. Okay. Okay.
So it's a very upbeat type of amapiano. So it's called Rapiano.
Okay.
It's a new scope.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, that's good. So, and the idea from the Rapiano is you who came with the idea? Nani alikuja na idea ya Rapiano?
So basically ilikuwa manager sent me a post wa producer mmoja anaitwa Gachi B.
Okay. Yes.
Shout out Gachi.
Yeah.
Gachi alikuwa na beats kadhaa ambao ni genre ya rapiano zimemix kama singeli fulani.
Yeah.
So when she sent me that post, nikaona hiyo nikasema, hey, hapa kuna kitu. Nikasema let me do something. Na hiyo genre ya rapiano nilikuwa naifikiria since long, lakini bado ilikuwa haijakamilika, kulikuwa kuna kitu kina miss ambao nimekipata kwenye hiko kibiti. So when I found the beat I was like, yo, this is it. Let's do it.
Okay.
Tukaingia studio and yeah, We made.
No, Studio ambayo mmefanyia hii kazi ni kwa Gachi.
Yeah, kwa Gachi.
Okay, that's good, that's good. So nirudi kwa Majani Junior. I want to ask you something. Are you the heir of Bongo Records?
Honestly, I don't know, but if my dad makes me the heir, then I think I'll do a good job, definitely.
You do the good job. So hivi Bongo Records imehamia Arusha?
Hapana, ipo kote Tanzania nzima.
I mean no. I mean not the record label. I mean the studio.
The studio, nah, the studio is still in Dar es Salaam.
Still in Dar es Salaam.
Yeah, but right now we're actually focused in marketing production and media production. That's why we see we got cameras. We're not making beats anymore.
No, I know making beats.
Yeah.
Okay, so with P-Funk, so it means P-Funk now doesn't go to the, I mean, in the studio, like make beats or something.
Yeah, mzee kachoka, mzee kachoka.
Huh? But why don't you took that from him?
Honestly, I wish ningekuwa na muda ningekaa naye yeye angenipa madini, but honestly sasa hivi mzee ana mambo mengi vichwani.
Yeah. Ana mambo mengi.
Yeah.
Lakini wewe unapenda pia kuwa producer.
Yeah, man, if Allah blesses me, I'll definitely do it.